Mechi imetamatika by the way. Yes, mechi imetamatika, goli ni 3-1. By the way, tumeona mechi nzito kweli kweli ambapo kimsingi walikutana na Dar es Salaam Young Africans ambapo na APR ya Rwanda, ni kombe la Mapinduzi. By the way, umeona mechi kubwa kweli kweli ambapo wababe wamekutana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale matumaini ambayo binafsi wamejiwekea ni kufanya vizuri kimataifa, na tunafahamu kabisa ubora wa Mapinduzi Cup umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho wamekifanya. By the way, ni moja kati ya mchezo mzito kweli kweli ambapo kipindi cha kwanza ubora walikuwa wametoshana nguvu ambapo 1-1. Kipindi cha pili tuliona ubora wao, lakini pia dakika zimeongezwa 9, lakini pia hakuna kile ambacho wamekiingiza klabu ya Yanga. Sasa ni 3-1, ni mambo ni makubwa kweli kweli. Alichokisema msemaji wa Yanga ni kwamba ameona kabisa kikosi chake hakiko vizuri, lakini pia binafsi anasema kwamba wenyewe wamekuja kufocus kwa ajili ya wale ambao Yanga under 20 wafanye vizuri na kuwakomaza katika mechi mbalimbali ikiwemo Mapinduzi Cup, ambapo binafsi ndivyo ambavyo wamepewa tough, lakini pia wamepewa namba za kuingia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matumaini ambayo wamejiwekea ni kuvuka mpaka boda. By the way, mechi ni safi kweli kweli. Dar es Salaam Young Africans ndivyo ambavyo wanaondoka katika hatua ya robo finali, kunani nusu finali. Tukutane by the way katika mechi zingine. Dar es Salaam Young Africans kesho itafunga safari kutokea Zanzibar na kurudi hapa Dar es Salaam Tanzania, makao makuu yapo pale Avic Town, ambapo ndivyo ambavyo maskani yao ilipo pale. Kunani kesho Simba Sports Club utakutana na Jamhuri, lakini pia mbali na hapo Azam utakutana na Singida Fountain Gate. Mimi naitwa Presenter Rich. Mtazamo wako ni upi? Langu jina once again Presenter Rich, lakini pia maalum kabisa ni kuzungumza michezo popote ulipo duniani, hiyo kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop.